Ndugu wananchi, ikumbukwe kwamba tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2021 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliwaelekeza mawaziri wawili, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu mbunge na Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile mbunge naye, kukaa pamoja na kuangalia upya juu ya hizi gharama za tozo za miamala ya simu, hasa baada ya kupokea malalamiko kutoka kwenu ninyi wananchi kwamba tozo hizi hazikuwa rafiki kwenu na mkanungunika au kutoa maoni yenu. Sasa nipende kujulisha umma au kuwafahamisheni kwamba leo tarehe 31 mwezi Agosti mwaka 2021, waziri mwenye dhamana ya fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu ametia saini marekebisho ya kanuni za tozo za miamala ya kielektroniki za kutuma na kutoa fedha za mwaka 2021 na kupunguza viwango vya tozo za miamala hiyo kwa asilimia 30. Vile vile serikali imefanya majadiliano na watoa huduma za simu ambao nao wameridhia kupunguza viwango vya tozo wanazotoza katika miamala ya kutuma na kutoa fedha kati ya mtandao na mtandao mwingine kwa asilimia 10. Viwango vilivyopunguzwa vitatangazwa rasmi kwa tangazo la serikali hapo kesho, maana yake ni tarehe mosi Septemba 2021. Serikali inaamini kuwa uamuzi huu utatoa nafuu kwa wananchi na kuiwezesha serikali kupata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kama ilivyokusudiwa wakati tozo hizo ziliporidhiwa na kupitishwa na Bunge la bajeti la mwaka 2021 2022. Ni imani ya serikali kwamba wananchi wataunga mkono uamuzi huu, kwani tozo hizo zimeanza kuleta manufaa katika jamii, yani kwenu ninyi wananchi, kwamba katika kipindi cha miezi miwili tu ambacho tulianza kutoza tozo hii, kiasi cha shilingi bilioni 48 na milioni 400 kilipatikana, na fedha hizi zote zimepelekwa kwenye maeneo yaliyokusudiwa. Kwa mfano, tumeanza kujenga vituo vya afya 150 kwa nchi nzima kwenye baadhi ya hizo tarafa, na zoezi litaendelea. Lakini pia tumetoa fedha hizi kwa ajili ya kujenga miundombinu ya vyumba vya madarasa kwa madarasa 560 nchi nzima. Kwa tunaamini kwamba tozo hizi mtaendelea kuzitoa kwa furaha ili wananchi ninyi muweze kupata maendeleo kama rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyokusudia. Asante sana.